Nataka tujifunze maneno ya Mungu. Nitajitahidi kwenda haraka, sio ujumbe mrefu, lakini ninamwomba Mungu apate kukubariki. Ninapokuwa ninamtafuta Mungu kunipa cha kusema na wewe, haujui napitaga kwenye nini. Yani I have to make sure my antennas, yani lazima ni make sure antenna kwa Kiswahili ni nini? Ha? Nini?
Mishale.
Antenna. Huyu anasema mti mrefu. Tuna Kiswahili cha antena? Mlingoti.
Mishale ya TV.
Alice ametueleza mlingoti ni wa nini mama? Well, okay. Kwa hiyo mlingoti ni kuwekea antena.
Mishale ya TV. Mishale ya TV.
Huyu anasema mishale ya TV,
Ya redio, unajua redio.
ya redio. Bwana asifiwe. Lakini antena ni kale kama kawaya hivi kanako simama either kwenye redio kuweza kukamata stesheni. Haleluya. Haleluya. Antena. Kwa hiyo lazima antena ziwe zinafanya kazi kusikia Bwana anataka niseme nini. Na asubuhi ya leo amenipa neno fupi, sitakuchelewesha, utakwenda nyumbani mapema. Ni fupi sana. Bwana asifiwe. Mwangalie mwenzako mwambie neno fupi sana. Tutamwomba Joe akimaliza kazi anayoifanya, Joe asiondoke kabisa, asijaribu hata kidogo. Tafuteni Joe arudi kwenye keyboard. Atarudi kwenye keyboard akimaliza anachokifanya. Asante kwa unachokifanya Ima, na hisia sauti inaendelea vizuri. Wewe endelea tu na utaalamu wako. Nataka tujifunze maneno ya Mungu. Nafurahi kuwaona ninyi nyote. Nataka kuwataja majina. Sijui nianzie wapi na muda haunitoshi. Lakini labda niseme nafurahi sana kumuona rafiki yangu. Anacheka naye anajifahamu, anainama kabisa anacheka. Richard. Amecheka, alishahisi tayari. Bwana asifiwe sana. Na tunampenda Richard, si ndio jamani? Tunampenda sana Richard. Ni mcheshi. Ukiwa na Richard utacheka. Wakati mwingine unahitaji kuwa na watu ambao wanakuchekesha kidogo. Bwana asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Ruta. Ruta, Mungu amempa hekima. Ukikutana naye mara ya kwanza anakuwa kama mkimya hivi. Kwa unaweza kufikiria haongei. Ukikaa na Ruta mahali pazuri akiwa amefurahi utacheka mpaka usikie habari yako. Ndio leo asubuhi alikuwa anatuambia huko nyuma huko tulikuwa tumekaa tunakula chai asubuhi leo, jamani ilikuwa nzuri, si ndio? Yaani mnapata nafasi ya kuongea, kucheka, mnafurahi, ni asubuhi, unaianza asubuhi na kicheko. It was so nice. Na sababu kubwa ilikuwa nzuri kwa sababu mimi nilitengeneza mayai. Nilitengeneza mayai ya kuchemsha ambayo sikuambiwa na mtu nichemshe. Nikatengeneza mayai ya, kwa Kiingereza nasema scrambled. Kiswahili sijui ni nini? Ya kuvurugwa vurugwa. Ambayo Afrika nafikiri hatuna. Kwa hiyo nikatengeneza scrambled eggs, nikaweka hapo vitu, watu wamekula. Sasa nilikuwa mimi nimekuwa wa mwisho, ni labda nikachukue, nikamwambia mama aweze kuangalia, wakasema Bwana asifiwe. Nikafurahi, nikatengeneza sausage zile pia ambazo nafikiri Eric alichukua 4. Na alipokuwa amekaa kwenye kiti kama dakika moja mbili tu amekaa kwenye kiti, nikawa nimefika na mimi kukaa naye, naangalia sahani haina hizo. Nikajua hakuchukua, nikamuuliza vipi, akasema unajua maana ya? Yaani alishapiga hizo. Ndio alianza nazo. Bwana asifiwe. Tukawa na chai nzuri, mikate mizuri. It was just beautiful. Next time, sasa sio desturi yetu kukutana kwenye chai asubuhi asubuhi sana. Wengi wetu ukipata muda asubuhi unataka ulale zako. Na hasa wale ambao tulikuwa busy Ijumaa, wengine walikuwa kwenye mkesha hapa Ijumaa. Jamani, mnaopenda kuomba, wewe una cheki cheki, kuna watu wanakujaga hapa kuomba usiku.
Wana cheki cheki, unaweza ukabahatisha ukaja kuomba alafu Bwana akakutendea muujiza. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo walikuwepo hapa watu kadhaa kwenye mkesha wao wakafanya mpaka saa 11 asubuhi. Pastor Nono alikuwa pia hapa, walikuwa wameniomba na mimi nije, nikaja nao kiroho. Haleluya. Bwana asifiwe. This is a very nice voice. This is good. Kwa hiyo wakawa na muda mzuri wa maombi, hawakupata muda wa kulala, wamekuja majumbani asubuhi, wamelala mchana, tunajiandaa tena na vikao vya uongozi hapa, alafu tena jioni mambo mengine kuandaa kwa ajili ya leo. Mimi nimeingia kulala saa 8 kama na robo hivi usiku, saa 12 na kidogo nikaamka tena ili nitengeneze mayai mazuri ukija ufurahi. Bwana asifiwe. Nakwenda kukupatia mayai mengine ya kiroho sasa. Ninaamini Mungu atakubariki. Bwana asifiwe. Haleluya. Asante mwanangu, nakupenda sana Halima. Mungu akubariki sana. Utulie sasa maana siongee muda mrefu, lakini nataka uelewe ujumbe huu. Ni mfupi sana. Hebu tuombe. Joe atakaa kwenye keyboard. Hebu tuombe. Ombea moyo wako na mind yako. Mind isipopokea moyo hautapokea. Mind lazima ipokee ili moyo uweze kupokea. Anything rejected to your mind will never go to your heart. Anything your mind rejects will not go to your heart. So pray for your mind and your heart. So whatever the Spirit of God has this morning will be able to go into that heart. Let's pray. Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, kwa dakika chache nilizo nazo, you can do more than enough. I depend on you 120%. In other words, I depend on you more than 100%. I pray that you touch your people. Use me as a vessel to deposit what it is that you have for your people today. I bless you and I love you. I love you. You've been very, very, very good to me, oh God. Bless your people now. I pray for the silence and the quietness of the Holy Ghost kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. I pray for the fear of God, the love of God, the mercies of God, the compassion of God to dwell in this place kwa jina la Yesu Kristo. It is for your glory and only your glory. I bless you now in Jesus' name. And everybody say amen.
Amen.
I want you to pay attention. Nataka utulie, usikilize. Naongea kwa muda mfupi sana. Title ya message utaiona kwenye screen. Inasema the power of broken pieces when on a craftsman's hands. Tarudia tena. The power of broken pieces when on a craftsman's hands. Nguvu au umuhimu wa vitu vilivyovunjika hasa vinapokuwa kwenye mikono ya mfinyanzi, mjuzi. Nikupatia dakika chache uandike ile mistari. Ninataka kuanza kwanza kwa kukupatia maana za maneno kadhaa. Halafu nikimaliza kukupatia maana hizi za haya maneno kadhaa, nitataka uangalie video kama mbili au tatu hivi. Moja ni ndefu lakini tutaiangalia kwa kifupi.
na ya pili pia ni ndefu, tutaiangalia kwa kifupi probably, halafu tutaendelea kama Roho Mtakatifu anavyotuongoza. Definition ya kwanza ni ya neno broken. Nataka kuzungumza sana na watu ambao at one time, at one point kwenye maisha yako ulikuwa broken. Kama ni mwezi uliopita, mwezi huu, mwaka jana, miaka 15 iliyopita, miaka 20 iliyopita, miaka 40 iliyopita, miaka 39 iliyopita, whatever it is, at one time, maybe some of you, maybe more than one time, you are broken into pieces. God has a word to keep you going. Bwana asifiwe. Maana ya kwanza ya neno broken is violently separated into pieces. I pray that the Spirit of God and the presence of God will reign in this room. Kwa jina la Yesu. And I pray that I'm able to speak, because sitting in my office and hearing these voices and reading, I couldn't but cry. Nikataka Mungu anisaidie nimalize kuandika nije hapa ndani. Broken. Violently. Hilo neno ni la muhimu sana. Violently broken, violently separated into pieces. Forcibly separated into two or more pieces. Fractured, terribly damaged. Kuna neno jingine inaitwa craftsman. Is an artist or someone who is extremely, hilo neno usiliache, extremely skilled at a trade or an art or craft. Craftsmanship. Craftsmanship. Wakati mwingine dimo nikiwa natoa labda maana kama hizo you take from the screen, ili hata watu wanaoangalia wapate nafasi ya kusoma na kuweza. Wakati mwingine unapotamka matamshi yanakuwa magumu kwa wao watu wengine kuelewa, akisoma anaweza akaona vizuri pia. Nakupenda sana asubuhi ya leo, Mungu akubariki. Craftsmanship is the skill. Mnanisikia? Ni ujuzi involved in making something beautiful or practical using your hands. I want to suggest to you this morning, I want to talk to you concerning a craftsmanship of God when He is making the broken pieces back to being beautiful again. Nataka nikwambie habari za Mungu ambaye ni mjuzi, mfinyanzi mzuri, anayejua kufinyanga hasa vile vilivyovunjika. Nataka attention yako. Everybody in this room, kila mtu ndani ya hiki chumba, kuna mahali kwenye maisha yako chombo kiliwahi kukuponyoka, either jikoni, simu iliwahi kukuponyoka mahali fulani, kitu ulichokuwa unakipenda kikapasuka. When it slipped off your hands and hit the ground, your heart and mind, moyo wako na akili yako Vilishiriki mpasuko. Alafu your emotions zikawa involved. Is one thing ukiangusha kitu usichokithamani, usichokithamini, hautasikia shida sana, hata kama kitakushtua bado, kwa sababu it is not nature kwetu by design. Kitu umekishika kwa ajili ya kukipeleka taratibu kikuponyoke mkononi. By nature, psychologically, we are not designed to ignore. Are you with me? Ile experience uliyokuwa nayo, human nature inakwambia immediately value has been lost. Thamani ya hicho imepotea, kwa sababu wewe sio mfinyanzi. Chochote umekipitia kwenye maisha yako ukaona thamani yako imepotea, you are right, because you are not a craftsman. Wewe sio mfinyanzi. Lakini yupo mfinyanzi. Paulo anamwita the master craftsman. Life has events that can leave you broken into pieces. Maisha yana vitu ambavyo vinaweza vikakutokea vikakuacha umepasuka pasuka, mpaka wakati mwingine unapasuka mpaka unaona thamani yako is gone for good. Thamani yako imepotea na haitarudi tena. Kwa nini? Kwa sababu wewe sio mfinyanzi. Nisingependa kushift what I feel alright in the room. I wouldn't want to shift what I feel. But my brain tells me there is an extra knowledge that I have to bring to your mind. And I have to be careful how I follow my mind. There are times, kuna wakati Mungu huwa anaacha unaponyoka kwenye mikono yake, sio kuponyoka, anakuachilia tu. You hit the ground, unapasuka na kuona. But because he is God, kwa sababu yeye ni Mungu, you never lose your value. Haupotezi thamani yako. Kitabu cha Luka, Yesu anazungumza maneno muhimu sana, sura ya 22. Hatutasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa mwisho niliouandika, lakini tutasoma mstari wa 19. Msikie neno linavyosema. Luke chapter 22 verse 19. Derek, Luke.
Nifanye kwanza hii kitu. Haya ni maneno Yesu anazungumza kabla Mungu hajamwachilia kwenda kuwa broken into pieces. Anasema, Yesu anasema, Biblia inasema, and Jesus took the bread, gave thanks and broke it. Study au kujifunza kwa mstari huu kunazungumza kwamba mkate ni mwili wa Kristo. Mungu akubariki sana. Maandiko yanasema mwili au mkate ni mwili wa Kristo, ni mwili wake Yesu. Ndio maana Yesu anasema tunaposhiriki mkate tunakula. Akachukua mwili wake akamshukuru Mungu kwa mwili ambao Mungu alimpa, alafu akauruhusu uvunjwe. Jesus never had an idea of the horror and the pain and the shame he'll go through. Hakuwa ana idea ya machungu na aibu atakayoipitia. He broke it. Halafu akawapa wanafunzi wake. Gave them something they will be testing, tasting. Kitu watakuwa wanakionja every now and then. My brothers and sisters, I want to suggest to you this morning, every time you're broken, you have to remember that it was Jesus that gave you his body. Hata kuacha uende maisha ambayo haupiti mahali ukavunjika kidogo. We are being told about Christianity and faith and all this, but we're never told there is brokenness as you go and walk with Jesus. It was very necessary. Ilikuwa ni muhimu sana kwa Yesu kuwapatia mkate. Leo hii ninazungumza na baadhi yenu, it may not be everybody in this room, lakini kuna kadhaa wenu humu ndani. You have been broken somewhere and you thought you'll be nothing because you lost your value. Ulipoteza thamani yako na ukuona kwamba siku moja utakuwa hapo ulipo, lakini Mungu sio kipofu. Maandiko yanasema halali wala hasinzii. Whatever happened to you did happen in the awareness of God. Chochote kilichokutokea kilitokea Mungu akiwa anajua. Usikae hapo ukajiambia kwamba this will be the only one time. Because kuna vitu vingine, kuna brokenness zingine ni ziko designed na Mungu. Yesu, the brokenness yake ilikuwa designed and ordained by God. Ni Mungu alikuwa ameitengeneza hiyo hali ya Yesu kwenda kupitia moto aliopitia. Sio Yesu alitengeneza. Kuna kwingine utapita kwa sababu Mungu ametaka upite.
Ndio.
Hata siku moja usikate tamaa. Kulikuwa kuna sababu. I want you to pay attention to this. I'm about done. Kulikuwa kuna sababu kwa nini Yesu walimtesa pamoja na heshima aliyokuwa nayo Christina, bado Mungu akataka wamvue nguo. Nataka every mind hapa na kila akili isikilize.
Ukiona picha ya Yesu amefungwa kitambaa ni kwa heshima ya baadaye, lakini wakati wa mateso walitoa nguo zote. Kuna aibu nyingine unapita, lakini Yesu alianza kwanza kabla yako, ili ukipita kwenye aibu, never at one point think you're valueless. I want to suggest to you this morning, God takes pleasure in using the broken pieces. Mungu anafurahia kutumia vilivyovunjika. Vitu vilivyovunjika wakati mwingine vinaleta nguvu mpya na uzuri usiojulikana.
Ndio.
Nilipokuwa nafanya study, kuna hawa wafinyanzi au craftsmen ambao ni Japanese. Hebu sikia study inavyoonyesha. According to a study niliyoifanya, inaitwa The Japanese Art of Recognizing, tulia, recognizing the beauty in broken things. Namuomba Mungu anipe kupenda watu waliopita kwenye kila aina ya maisha, because they're beautiful people in the eyes of God.
Ndio.
I don't want to be too quick to judge. And I want God to make me a pastor who will always be late in judging. And wacha watu wote wajaji, mimi ndio wa mwisho. Ukiandika list uliojaji kama ni 100, mimi ndio wa mwisho. Kwa sababu ya muda. Yesu akataka Peter apitie kwenye brokenness. Akamwambia maneno machache, akamwambia, the devil desires to sift you like wheat, but I have prayed for you. Shetani anataka kukufanya nini?
Kuchekecha.
Kukuchekecha, kukuvunja vunja kama wheat. Halafu anamwambia lakini nimekuombea. Hamwambii nimekuombea usivunjwe vunjwe. Anamwambia nimekuombea ili utakapotoka humo utakuwa tofauti. Maandiko yanasema when you are converted, strengthen your brethren. Jesus saw the importance of Peter being broken so he can become something good. Halafu ukisoma mistari, Peter kwa sababu hajijui anamwambia not me. Alimwambia wewe utanikana mara tatu. Akamwambia not me. Making long story short, Peter akafanya vile vile. Ukisoma maandiko yako, because Jesus sees the value of a vessel. He's never threatened with your outside behaviors. He knows the brokenness will take away the behaviors And bring out the beauty. Maandiko yako yanasema Yesu alipofufuka akawaambia kina Mariamu waliokuja kwenye kaburi, mkawaambia wanafunzi wangu nikutane nao huko. Akatamka mdomoni mwake, na Peter mwambie. Hakutamka majina ya wanafunzi wengine wote, anatamka jina la
Peter.
aliyefanya nini? That tells you Jesus saw the value in Peter. Never was threatened by the denial. Peter shown, the scripture reveals that Peter denied Jesus as the pressure mounted. Life has pressure. Maisha yana vitu vinaweza vikakubombard ukafanya mambo ya ajabu. Yanakuwa ya ajabu kwetu wanadamu because we are never craftsmen. Never let our behavior and our response to your brokenness scare you. Somebody who is greater than nobody, his name is the master craftsman. God sees the value in you. Yupo Mungu mbinguni ambaye ni mkubwa kuliko sisi sote. Usishituliwe na tabia zetu. Unapoanguka kwenye kitu, unapokuwa umevunjika, unapokuwa umepata matatizo, tunapokuwa na tabia za kukusonga na kukuweka pembeni na kukuona wewe hufai tena, yuko Mungu mbinguni anayeona thamani yako. Hallelujah somebody. Hallelujah somebody. Hallelujah to the Lamb of God. Let me continue to read. According to the study, the Japanese art of recognizing the beauty in broken things. Not everybody is able to recognize. Tunaweza tukakaa hapa tukajifunza zaidi. To recognize takes special people with the ability to pay attention to details. Lazima uwe mtu maalum ambaye unajua kukugundua vitu. Bila hivyo hutaweza kugundua. To recognize the beauty in broken things. This is written by a Japanese. Sikuweza kumjua jina. Anasema, instead of tossing these broken pieces, things in the trash, some craftsmen practice the 5-year-old art of kintsugi. Kintsugi hii ni method ambayo iligundulika huko Japani. It's a golden joinery, which is a method of restoring. Come on, somebody. Restoring the broken piece with a lacquer that is mixed with gold, silver, or platinum. Continue. The kintsugi method conveys a philosophy not of replacement, but of awe, reverence, and restoration. The gold-filled cracks of once broken item are in a testament to its history. Jamani, hiyo statement ni ya muhimu sana. I wish ningeweza kuitafsiri. Wanapojaza vya kushikiza tena kilichovunjika kikae sawa, huo mjazo na hiyo kitu yote inatengeneza historia ya muhimu sana ya hicho chombo. Kuna historia zingine kwenye maisha yako. It's for a little girl. Kuna vitu vingine unapitia wewe for that young boy who will be born a year from today and will come and read your history. Atakuja yule mtoto atasoma habari.
Yako, halafu hatajiona kwamba kumbe hana value. Kama wewe Mungu aliweza kurestore, he can bank on that. Anaweza akaweka thamani, kuamini kwamba anaweza akarudishwa. I want to show you a video of the power of broken pieces, namna ambavyo hata nest ya ndege, ni kwa Kiswahili the nest of ya ndege, kiota, hata kiota ndege anakitengeneza with broken pieces. Halafu utamuona ndege anapokichukua hicho kipande amekiokota mahali kilichovunjika, anaanza kutafuta ni wapi kitaenea. You are here this morning. It doesn't matter. Haijalishi umekuwa broke, umevunjiwa, umevunjika vunjika kiasi gani, umepita kwenye nini. Kuna Mungu, the master craftsman, anayejua wapi pa kuweke. Maana una value, maanake una umuhimu sana. Tutazima taa za nyuma, halafu tutaangalia hii video. Tutahitaji kupata sauti. I hope inafanya kazi. Mwangalie ndege anavyoweka huko, naona hakifai, anatafuta mahali pengine, anakwenda kutafuta vipande vingine vilivyovunjwa. Bwana anaendelea kufanya kazi yake kujenga hili kanisa kwa kuwaleta watu kutoka sehemu mbalimbali. Wengine wamevunjika vunjika walikotoka huko, lakini Bwana ana haja nao. This time analeta majani laini kwa sababu kuna mahali pengine Vinahitajika vitu laini vya kuweza kushikilia vilaini. Wako watu wengine wanaletwa, they are not tough. Wao nao wana umuhimu wao katika ufalme wa Mungu. Unaweza ukaishia hapo, tutaangalia video ya pili, labda niseme maneno machache. Hebu niwashie hizo taa. Prepare the second video, prepare the sound and everything as I speak. ANBC inajengwa na broken pieces of people. Kwa nini? Mungu ndio anajua. We never expected tutakuwa hivi tulivyo kwenye picha yetu huko nyuma tulipoanza kanisa. Kuna wengine hatukukuona, lakini Bwana alikuona utakuwa sehemu ya hili kanisa. Kuna kazi maalum Bwana anakuleta kwayo. Inaweza isionekane leo, isionekane kesho, somewhere umuhimu wako utatokelezea. Mnanisikia? Ndege hawezi kutengeneza kiota chake kwa miti iliyonyooka na ikakaa sawa ikapendeza. Kuna kona za ujenzi hiyo miti haitaweza kufanya. Unaweza ukapitia kitu kikakuacha umejikunja. Nje unaonekana uko vizuri, lakini ndani unatembea umeinama. Mwingine unafiwa na watu wa muhimu, unainama. Bwana Mungu wako anajua your value, anajua thamani yako, na yeye aliyekufa msalabani kwa ajili yako. Mimi sikufa kwa ajili yako. Pastor Nnunu hakufa kwa ajili yako. Maiga hakufa kwa ajili yako. Ima au Joe na mtu yote Kemi hakufa kwa ajili yako. Yesu aliyekufa kwa ajili yako ni kwa sababu aliangalia uhai wake, akaona wewe una thamani kuliko uhai wake. Mnanisikiliza? Are you with me? I want you to stay with me here. This is very important. Na nakaribia kumaliza. Alikuangalia akaona umuhimu wako ulivyo, akaona maisha yake sio muhimu kama wewe. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee afe kwa ajili yako. For God so loved the world that he gave his only begotten Son. Whosoever believes in him shall not perish, but have everlasting life.
Maliza. Wewe, you are a broken piece, very much needed in building the kingdom of God. Wewe ni chombo au ni mtu au ni kitu kilichovunjika kwa sababu za kimungu, na una umuhimu sana kwenye ufalme wa Mungu. Na kwa sababu Mungu wako anaona thamani yako, don't you let nobody disvalue you. Don't you let anybody look you down. We will look you down because we are not craftsmen. Tutakujaji kwa sababu sisi sio wafinyanzi, lakini kukujaji kwetu sisi kusiharibu focus yako kwa Mungu mjenzi, kwa sababu yeye aliyeanzisha kazi njema mioyoni mwenu hataiacha hata mwisho wake. Mimi naweza nikakuacha, baba yako anaweza akakuacha, mama yako akakuacha, ndugu akakuacha, mume akakuacha, mke akakuacha, watu wakakuacha, marafiki wakakuacha, lakini maandiko ninayosoma yananiambia yeye aliyeanzisha kazi njema mioyoni mwenu hataiacha hata mwisho wake. Haleluya, somebody. Tunaye Mungu mbinguni anayetuthamini, tunaye Mungu anayekuthamini. Haijalishi tunakuonaje, haijalishi tunakujaji vipi, yuko Mungu mbinguni anakuthamini, maana wewe ni wa muhimu. Alikuangalia mbinguni akamtoa mwanawe Yesu afe kwa ajili yako. You value, you matter in the eyes of God. You matter in the eyes of God. Hallelujah, somebody. Hallelujah. Pigie Mungu makofi jamani. Kuna madaraja mengine hayawezi kupita, kuvukwa mpaka wewe umeletwa. Mnanisikia? Narudia hili. This is very important. Pay attention. Kuna madaraja mengine ya maisha hatuwezi kupita mpaka wewe umeletwa. Nataka uangalie hii video. Daraja linatengenezwa, lakini vimewekwa vipande, vimekwenda vikatengenezwa professionally vipande, designed as they should be, ili kuweza kufanya kazi ya kuvusha vitu na kuvusha vyombo vya kijeshi. Hebu tuangalie hii video. Zima taa.
The intent for today's exercise was to bring the Army in and just share different SOPs and tactics when it comes to bridging. They are the subject matter expert when it comes to this, because a lot of their operators and soldiers in Bridge Company have been doing it their whole career. As far as our Marines go, we're all combat engineers, 1302s, 1371s, so we come from all aspects of the MAGTF. So we just wanted to bring them out here and kind of share knowledge with them. What we did today was we set up a continuous span across the French Creek. It was 43 bays, 41 interior bays, 2 ramp bays. We utilized 8 boats, and it's never been done by 8th ESB Bridge Company. What we have to do is drop all of our bridge pieces in the water with LBSRs, and then we just connect them piece after piece. Taking it apart is going to be tough, but our Marines were pushed to the limit. It was hot out here. It was great training. We definitely do things a little bit differently, but we got together, sat down, and answered any questions, and it was a good time. We worked well together.
Wanaangusha hicho kipande kimetengenezwa na mkusanyiko wa vitu. Kipande size hiyo ilishapimwa, haitakiwi izidi wala iwe ndogo. Hiyo size inaletwa kuunganishwa hapo. Kuna watu wengine hapa wanaweza kuwa ni kabila, lakini mmetengenezwa kama kipisi kimoja kusaidia daraja likamilike. Mnaweza kuwa ni Wabembe, mnaweza kuwa ni Wakongo, mnaweza kuwa ni Wanyakyusa, mnaweza kuwa Watanzania. A group of a piece inatengenezwa kuweka daraja liweze kupitika. Tukikaa wote wa aina moja halipitiki. Continue to watch.
And get a boat live fire with my company. My soldiers are using the Mark III boats today. Back at Fort Knox, we had the Mark II boats. So it's been a really good experience for some of my boat operators to get their hands on some newer equipment, in hopes that we can get it sometime in the future.
See how the water flows back this way? You guys don't launch bays, right? You guys do control launch?
Yeah, really two intents. First intent is to get some good training. Back at Fort Knox, we don't have the ability to do a full closure in order to cross traffic, cross a river. All we have the ability to do is raft. The second intent is to develop some relationships with the Marine Corps and the APSB especially.
Walikaa mainjinia, wataalamu, wakatengeneza hivyo vipisi kwa vipimo maalum ili wavilete pamoja. Yuko Roho Mtakatifu amefanya hiyo kazi ya kutupima na kuona namna gani tunaweza tukakaa pamoja na umuhimu wa kila kipisi. Hivyo vipisi sasa mainjinia wanavyovileta, hutokei tu mahali kwenye akili yako unasema atoa hicho hakifai. Walikaa kabla hujafika. Ziko mbingu zilikaa zikadesign maisha yako kabla hujazaliwa. Alikufa msalabani Yesu kabla hujazaliwa, akakutengenezea mazingira na njia kabla hujazaliwa. Anakusogeza mahali ambapo anajua utafaa. Unaweza kung'ang'ania kwenda makanisa ambayo hukai vizuri. Unaweza kung'ang'ania kwenda mahali ambapo hukai vizuri. Kuna mahali Bwana anakuweka, kuna grupu ya watu Bwana anakuweka, na shetani anachukia, hataki. Maana ukifiti vizuri utaleta mafanikio makubwa sana. Lazima kudistract, usikae, usienee, anakusumbua hapa. Lakini leo napenda kukutia moyo, yuko Mungu aishiye mbinguni ambaye alimtoa mwanawe kwa ajili yako. Una thamani mbele yake, lazima akutumie. Sema amen kwa Yesu. Sema amen kwa Yesu. Sema amen kwa Yesu. Hallelujah somebody. Everybody stand, everybody stand. Tusimame. Mwimbaji wa wimbo akaimba akasema, nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu, Yesu, nakuhitaji mimi vivyo Ukiwa umefunika macho yako, funika macho, tafakari maneno unayoimba. Usiimbe tu, tafakari maneno unayoimba.
Nina haja, nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu, Yesu, nakuhitaji mimi vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Yesu, Yesu, nakuhitaji mimi vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nikumbuke e Baba. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nikumbuke. Hallelujah, hallelujah. Nimechoka. Hallelujah, e Baba. Hallelujah. Nikumbuke, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nikumbuke. Bila wewe, bila wewe, bila wewe, bila hatuwezi, hatuwezi. Hey Baba, bila wewe, bila wewe, bila wewe, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bila wewe, oh, bila wewe Baba, bila wewe hatuwezi. Pamela, come, my daughter. Stand right there. Take your shoes off, Mama. I want you to come. Yes. Jesus. Mwanangu, kaa, njoo usimame hapa. Simama hapa ya. Simama hapa mama.
Penda kuliko unavyofikiria mwanangu. You are a very important vessel. As I was praying for you, Mama, God wanted me to do this on live Facebook because it is a pure, powerful restoration to the hand of God. You are such a powerful vessel. Nobody can disvalue you, Mama. You are a powerful vessel. It doesn't matter how many fingers point on you. There is Jesus who died for you, Mama. There's Jesus who died for you, Mama. And his work is to forgive and restore and strengthen you and make you for somebody else. You're being restored today, Mama. And the world must know there is a new Pamela in Columbus, Ohio, kwa jina la Yesu Kristo. Na asiwepo kukudharau wa kusema lolote, maana Mungu amekuthamini, amekuthamini. Mungu anakuthamini mwanangu. Mungu anakuthamini mama. I could not sleep for you, mama. You can leave my mind. My heart is crying for you. It is because God has you in his mind. Kwa jina la Yesu Kristo. From today, have confidence in God, the master craftsman. Kwa jina la Yesu. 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 Mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu, ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mtu mpya kwa jina la Yesu, mtumishi wa Mungu kwa jina la Yesu, mtumishi wa Mungu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hallelujah. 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 Naomba kitambaa kingine. Hallelujah. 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 Nikumbuke e Baba. Inua mikono juu, everybody stand. Kila mtu simama. Kama uko hapa ndani, kama uko humu ndani, you feel you are a broken piece. Kama uko hapa ndani unajihisi wewe kuna vitu umegonga vinakufanya ujisikie kama mdogo, nataka uje nikuombee. Karibu. Haleluya. Kama kuna kitu kimekutokea au kilikutokea miaka ya nyuma kikakufanya usiwe ambavyo ungependa kuwa, yupo craftsman, yuko mfinyanzi Mungu wetu anayejua kukurestore back to your original, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Sogea hapa, yupo Mungu mbinguni mwenye nguvu ya kukutengeneza tena upya. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nikumbuke. Hallelujah, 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 hallelujah. Nikumbuke bila wewe, Mtu wa keyboard Naima atakuwa na dokoa dokoa kidogo kwa mbali. Be in the spirit. Roho Mtakatifu anatembea. Funikeni macho ninyi mliokuja hapa mbele. Mimi sijui umelia mara ngapi, sijui unalia mara ngapi, na sijui umejikatia tamaa kiasi gani, na sijui unaona kwamba huwezi kupendwa tena. Unaweza ukajiona hufai tena, au unaweza kujiona huwezi tena, maana cha thamani ulichokuwa unakitegemea au kimeondoka. Honda basu hapa ndala masoko debesu bibi. Kwa jina la Yesu Kristo, nataka uweke mkono wako kwenye moyo wako. Weka mikono yako kwenye moyo wako. Sema maneno haya, sema: Bwana Yesu, Mungu unayenipenda, Mungu mfinyanzi, na kusogelea na kisogelea kiti cha rehema kwako wewe, unaweza kuniumba tena, unayeweza kuniunganisha tena. Nimevunjwa na mengi, nimevunjwa na mengi, lakini bado nimesimama. Ni kwa sababu ya mkono wako. Isingelikuwa ni wewe, ningekuwa nilikufa, ningekuwa nilifungwa, lakini umenilinda. Leo nakusogelea, naomba uniumbe tena, naomba unijenge tena, naomba unitengeneze tena, naomba unirudishe thamani tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pige Mungu makofi sasa. Haleluya, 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 haleluya. Glory to Jesus. Nataka uanze kujiombea sasa yale madonda ulionayo moyoni, yale machungu ulionayo moyoni, yale mambo yaliyokutokea yanayokusumbua. Nataka uanze kumwambia Mungu kwa maneno yako, umwambie Bwana akutengeneze tena kwa jina la Yesu Kristo. Nitaomba waimbaji wangu, nitamwomba Neema aanze kuomba wakati mimi na Pastor Nunu tunamwekea mikono mmoja mmoja mahali hapa.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, tunakuhitaji Mungu wetu, Mungu wa mbingu na nchi. Wewe ni kimbilio letu na msaada wetu, wewe ni tumaini letu na uzima wetu. Bwana, tuko hapa maana tunakuhitaji mfalme wetu. Wewe ni Mungu unayejua mioyo yetu, wewe ni Mungu unayejua kile tunachokihitaji Baba. Wewe ni Mungu unayejua ni wapi tulipoanguka. Tunakushukuru kwa kutukumbuka tena mchana wa leo Baba. Tunakushukuru kwa kutukumbuka tena Mungu wetu. Singekuwa upendo wako usingetukumbuka tena mchana wa leo Baba. Asante kwa upendo wako mtakatifu. Asante kwa upendo wako Baba. Miguuni mwako tunanyenyekea mchana wa leo. Miguuni mwako tunaanguka mchana wa leo Baba. Tunahitaji uzima wetu tena mfalme wetu. Tunakuhitaji tena maishani mwetu Baba. Maana tunajua tumeanguka, ukatuinue tena mfalme wetu. Wengine wetu wamejidharau Baba, ukawape ujasiri tena mfalme. Singekuwa ni wewe tusingekuwa hapa leo Baba. Singekuwa ni wewe tusingekuwa na ujasiri tena mfalme. Kaa ndani yetu Baba, jitengenezee vitu vipya ndani yetu, jitengenezee vyombo vipya ndani yetu mfalme wa ajabu. Gusa watu wako mchana wa leo, gusa watu wako Jehova, gusa watoto wako tena Baba. Rudisha uthamani wetu Bwana, rudisha uzima wetu tena. Pale tulipoanguka tukasimame Bwana, pale tulipokusahau tukakurudia tena mfalme, pale tulipojisahau Bwana tukainuke Jehova.
Lingine liwezalo kutuokoa bali jina la Yesu, jina lenye nguvu, jina linalofufua wafu, jina linaloponya wagonjwa, jina linalotulinda usiku na mchana. Kupitia jina lako Bwana tunapata uzima, kupitia jina lako Bwana tunapata amani. Karibu maishani mwetu tena Baba, anza nasi tena siku ya leo. Tunatubu mbele zako leo, tunatubu mbele zako, tunatubu Baba. Tutakase pale tulipokukosea, tutakase pale tuliposhindwa kwa uaminifu, tutakase pale tulipokwenda kinyume na wewe Baba. Weka uzima tena katika mifupa yetu, weka uzima tena katika nafsi zetu, weka uzima tena mioyoni mwetu, weka uzima tena katika wokovu wetu Baba, weka wokovu tena ndani yetu Bwana, katika jina la Yesu. Tawala maisha yetu Bwana, tawala maisha yetu Mfalme, tawala maisha yetu Baba, tawala kila njia tunazozipitia Baba. Tunakupenda Mungu wetu, tunakupenda maana bado ni wa thamani mbele zako Baba. Tunakupenda maana bado ni wa thamani Mtakatifu. Hata tunapokosa bado unatukumbusha sisi ni wa thamani kwako. Tusaidie Baba kukurudia, tusaidie Baba kukutegemea, tusaidie Baba kukuogopa. Yarabandiribikitarabenda. Yarabondarabakaya. Yarabendarabakandarabosiyabande. Yarabandiribikiyatiribisiyabaya. Yarabandere. Oh, yeah. Yeah, yes, akayabanda. Yerabundiribikiyataraba. Ribindarabakayabandi. Yerobokoyabandiribikiyatarabaya. Ribindarabakayabandiribasia. Hatujapata aibu kama ile uliyoipata Yesu. Ulipata aibu kwa ajili yetu Baba. Uliaibishwa kwa ajili yetu Jehova. Nibikianebayasia. Yarabandorobakayabandiribisia. Yorobandiribikiatarabayanda. Weka uamsho ndani yetu Baba. Weka uzima kwetu Mfalme. Weka uzima ndani yetu. Weka ujasiri ndani yetu Bwana. Tukakuangalia wewe mfalme wetu, tukakuangalia wewe utupendaye, tukakuangalia wewe unayetujali, tukakuangalia wewe unayetupenda. Hata kama tunapitia nini, tukakuangalia wewe. Hata kama tunakutana na nini maishani, tukajua upo Mungu unayetujali, tukajua upo Baba kimbilio letu, tukajua upo ambaye hujatuchoka. Tukuzwe jina lako Baba, liinuliwe jina lako Baba, maana unayoyafanya kwetu hakuna mwanadamu anayeweza kutufanyia. Hata wazazi wetu hawawezi, hata ndugu zetu hawawezi. Ndio maana tunalia mbele zako, ndio maana tunalia mbele zako Baba, maana ni wewe tu unastahili, maana ni wewe tu tunayekutegemea. Unaweza Yesu, unaweza Baba, unaweza Jehova, unaweza Mtakatifu. Tawala maisha yetu Baba, Wako Jehova, tembea nasi katika safari hii Yesu, tuongoze katika safari hii Baba, hata tunapochoka ukatutie nguvu, hata tunapokata tamaa ukatuinua tena Baba. Tunakuangalia wewe, tunakuangalia wewe, maana hakuna tunayoyapitia ambayo hukuyapitia wewe Baba. Lakini kama wewe ulishinda, hata nasi tutashinda. Tusaidie Baba, tusaidie Jehova, tusaidie Baba yangu, tusaidie. Yerebanda maboko ya bandi bibisi ya baba, yerebanda maboko ya banda, yerebasa katarabayanda, yerebanda maboko ya banda. Hallelujah, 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 hallelujah.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Everybody stand, everybody stand. Kila mtu asimame. Oh, hallelujah. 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 Nikumbuke. Hallelujah. Hallelujah. Oh, Baba. Hallelujah. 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 Nikumbuke. Bila wewe, bila wewe, bila wewe, bila hatuwezi, hatuwezi bila wewe, bila wewe, Baba, bila wewe, bila wewe. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, bila wewe, bila wewe, bila wewe, bila wewe hatuwezi. Hallelujah. I said hallelujah. I said hallelujah. Mungu ni mwema jamani. Jamani, Mungu ni mwema. Jamani, Mungu ni mwema. Jamani, Mungu ana upendo. Jamani, Mungu ni wa rehema. Jamani, Mungu anasamehe. Jamani, Mungu anasamehe. Jamani, Mungu anaponya. Hallelujah. Hallelujah. Unaweza kukaa uandae sadaka yako. Tumefikia mwisho wa ibada yetu. Andaa sadaka yako tuweze kumtolea Mungu na tuweze kumaliza. Hallelujah. Sonda la babasu. Osongo da boko yebasake. Eso yamasanda baba. Eso kodo la masumeba. So daba. Mtolee Mungu bila kutania, mtolee Mungu vizuri. Mtolee Mungu vizuri. Mtolee sadaka nzito. Mthaminishe Bwana, muoneshe Mungu unamshukuru kwa mengi amekutendea. Sadaka inazungumza mbele za Bwana, maandiko yanasema, inaonesha namna ulivyo wewe wa ni mwanadamu mwenye shukurani mbele za Bwana. Mungu hafurahi kabisa moyo usiokuwa na shukurani. Mtolee Mungu sadaka Inamuonesha Mungu kwamba hakika unamshukuru kwa mengi amekutendea. Isingekuwa ni Mungu wewe hapo ulipo usingekuwepo. Isingekuwa ni Mungu hayo ulio nayo usingekuwepo. Hata mtoto uliyemshika usingemshika. Isingekuwa ni Mungu. Hata kuwa na mzazi hata kama ni mmoja isingekuwa ni Mungu, isingekuwa, lisingetokea. Mungu anakupenda, mtolee sadaka, muoneshe kwamba leo tena Bwana nakushukuru tena kwa mengi umenitendea. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah.
Haleluya. Tunakwenda kumwita Amen. Gladys. Haleluya. Asante Yesu.
Tuombe. Asante Bwana. Sadaka ya kwanza uliyotoa Bwana ilikuwa ni kumtoa Yesu kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu. Asante kwa ajili ya neno ambalo tumelipokea Bwana. Kwa ndiposa Baba tunakuja mbele zako kwa moyo wa unyenyekevu na upole Bwana, tukileta sadaka hii mikononi mwako Jehova. Baba, asante kwa sababu unatupenda, unatujali Bwana majeshi. Tazama mbingu zinasikia katika jina la Yesu. Fungua madirisha ya mbinguni Baba, Kila laana katika familia zetu Jehova. Vunja magonjwa katika jina la Yesu. Ponya watoto wetu katika jina la Yesu. Linda kazi zetu katika jina la Yesu. Fungua milango iliyokuwa imefungwa katika jina la Yesu. Baba, sadaka hii ikapate kuwa manukato mbele zako Baba, ikapate kuwa kama sadaka ya Abeli iliyofika machoni pako Bwana. Baba, tunaomba katika jina la Yesu, na watu wote wakajua kwamba kuna Mungu wa kweli tunamuinua mahali hapa. Tumesimama mbele ya madhabahu takatifu, tunaleta sadaka iliyotukuka katika jina la Yesu, tukauona ukuu wako Baba. Vunja magonjwa, vunja laana Baba, fanya njia pasipokuwa na njia, watu wakapata kuona ukuu wako Baba.
Hallelujah. Jesus.
Asante kwa sababu umetosha na umefanya. Ni katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Amen.
Amen. Hallelujah. Tutafunga ibada. Baba yetu na Mungu wetu, tunasema asante kwa ajili ya kutupa chakula chako. Maneno yako anasema tupe chakula chetu cha kila siku. And we have seen you have given us our daily bread today. Father, we give you praise and we give you honor. We thank you. Pray that you cover every one of us, oh God, in the mighty name of Jesus. Let your hand be upon us, oh God, in the name of Jesus. Lead us, direct us, oh God. Protect our children, oh God, in the name of Jesus. In Jesus' name we pray, and everybody say amen.
Amen.
Mungu awabariki sana. Mwende.